Wanataka wavae nguo zao, nguo za ndani ziwe zinaonekana nje, ndio kisasa. Yaani nguo za ndani ziwe ndio kisasa, ziwe zinaonekana nje, ndio kisasa. Wa zamani wanavaa magauni marefu mno, wanavaa suruali pana mno, na visuruali ambavyo vinaonyesha maungo yote, ndio kisasa kweli, eh? Ndio kisasa. Wawe na makucha marefu, ukucha mmoja unafika inchi 2, kucha za mikononi na za miguuni nazo, unaona, ndio kisasa. Anakuwa na mdomo mwekundu, eti ndio kisasa. Yaani kijana ni mbishi, kwa kuwa ni wabishi wanakufa mno, wanakufa vijana. Hivi wakitoa taarifa ya vifo vya vijana kitaifa kwa mwaka, yani mtashtuka wenyewe. Hawataki kufuata sheria, hawataki kufuata malezi ya baba zao na mama zao, hawataki, hawataki. Hata kama wanaanguka kimaendeleo, bado wanakuwa wabishi, wanakuwa wabishi. Watu wa Mungu wanakuwa wabishi, wanakuwa wabishi. Siku moja tulimuuliza mwalimu wetu, tukasema, mwalimu, sisi tuna maswali. Nilikuwa nasoma chuo, ni kwa nini hata ndoa za walokole utaona zinasumbua, alafu unashangaa wengine ni wapagani tu, unashangaa wanaishi vizuri. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Akatujibu tena, aliyejibu ni mzungu. Mzungu akajibu hivi, unajua vijana mkiwaelekeza wao wanadharau. Wale watu wa zamani, unapotaka kuoa au unapoolewa, walikuwa wanauliza, je, unataka kuoa ni ukoo gani? Je, ni kabila gani? Ha, ile kabila mbona ni wavivu kufanya kazi? Ile kabila mbona ni wahuni sana? Ukoo ule mbona wana tabia mbaya? Ukoo ule usiende kwenye ukoo ule, ni ukoo mbaya. Ukoo ule mbona huwa wanaugua kifafa, wengi wana kifafa kwenye ukoo ule, usiende kule, usiende kule. Mnaliona hilo jambo? Anatujibu mwalimu. Ndio mnakuja kwenye andiko lile Waamuzi sura ya 14, fungua, ingawa sio lenyewe, lakini basi imeshakuja. Kwa kuwa imekuja, twende kuhusu vijana. Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa kwanza. Haya,
Waamuzi 14 mstari wa kwanza. Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimwoe.
Endelea.
Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana.
Basi nipeni huyo. Wanamwelekeza kwa nini unataka kuoa au wanaabudu mizimu. Sasa mnipe huyo huyo, mimi nipeni, nipeni huyo huyo mwabudu mizimu, mimi nipeni huyo huyo. Vijana, alikuwa kijana Samsoni. Yaani vijana ni wabishi, ukiwaelekeza pita hivi. Kwa mfano, anza mtu anataka kwenda Tagamenda. Sasa ina maana mimi baba namwelekeza kijana, Tutazunguka hivi. Mimi napita hapa, nataka tufike kwa salama, hata kama tunapita kwa mzunguko, twende. Mimi napita hapa. Samson alikufa haraka mapema kwa ajili ya ubishi. Vijana ni wabishi. Ninyi wazazi mnaposhughulika na watoto mtakutana na ugumu. Vijana ni wabishi duniani kote. Kwa yule mwalimu akatujibu hivi, akasema ndoa ambazo zinasumbua walio wengi hawakufuata misingi ya neno la Mungu. Unapotaka mtu wa kuishi naye lazima uangalie Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Unapotaka mtu wa kuishi naye, Wagalatia 5:22. Soma pale.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Pole pole. Upendo, endelea.
Furaha. Amani. Uvumilivu. Utu wema. Fadhili.
Ndiyo.
Uaminifu. Upole. Kiasi.
Upole. Yaani hapo yako 9 tabia ya mtu. Mtu ambaye unaweza kuishi naye lazima awe na mambo hayo. Umeyaona hayo? Umeyaona mambo hayo? Hebu taja moja moja tena hayo mambo. Mtu ambaye kwenye maisha ukitaka kuishi na mtu maisha mazuri kama ana mambo hayo. Haya, anza kutaja moja moja.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Anakuwa na mtu mwenye upendo, yaani anachukuliana. Endelea.
Furaha.
Mtu wa furaha.
Amani.
Anakuwa mtu wa amani.
Uvumilivu.
Ni mvumilivu.
Utu wema.
Ni mwema.
Fadhili.
Ni mtu wa fadhili.
Uaminifu.
Ni mwaminifu.
Upole.
Ni mpole.
Kiasi.
Na ni mtu wa kiasi, anajizuia. Akasema sasa haya, hasa vijana wa siku hizi wao hawataki kufuata ili neno hili. Ye anachoangalia, wengine anaangalia pesa. Je, huyu naye olewa naye, je ana pesa? Hela anayo? Anafanya kazi gani? Je, haangalii. Sasa kwenye makabila kuna desturi, kuna desturi, kuna desturi ambazo huwezi kuiondoa. Kwa mfano kama mimi hapa ni mweusi, mweusi ukioana na mzungu lazima umfuate mzungu, lazima. Hawezi mzungu akanifuata mimi. Msichana wa kizungu hawezi kunifuata mimi. Yaani mzungu utamfuata yeye, atakwambia a hapana, ili sitaki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Yaani mzungu hawezi kukubali aongozwe na wewe ngozi nyeusi, hawezi kukubali. Ndio maana hata hapa mjini hapa, hata mngeangalia, huwezi kuona mzungu amejenga nyumba, huwezi kuona nyumba aliyojenga wazungu iko wapi hapa mjini? Wazungu hawajengi hapa, wanajenga Ulaya. Waarabu ndio wanajenga hapa. We, ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Mnaona kuna magari, Waarabu ndio wanajenga hapa. Mzungu hawezi kujenga hapa. Mzungu anajenga kwao, na mkizao watoto anapeleka kwao. Hataki shemeji shemeji, mara baba mdogo hataki. Usiniambie mambo ya baba mdogo, toka hapa. Baba mdogo, baba mdogo kivipi? Niambie huyu ndio baba yangu. Unapomtambulisha mzungu, mwambie msalimiane, huyu ndio baba yangu mzazi. Sio kuniambia babako mdogo naye alioa na ameoa mamake na yeye na ameoa. Yaani wameoa wote, baba mdogo na baba, hawa ni baba wadogo wako 10, wote wameoa huyo nani? Huyo mamako. Huyu baba yako ndio baba yake, ndio mume wa mamako huyu hapa. Sitaki baba mdogo, foleni ya baba mdogo, sitaki. Kwenda zako. Hey. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Hasa watoto ni wabishi.
Wabishi sana, wabishi. Sasa somo letu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu atujaze na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe jamani. Atupe nguvu ambayo itang'oa ile mizizi, mizizi kwa watoto, ile mizizi ndani ya vijana, nguvu ambayo italeta mawazo mapya, mipango mipya, mambo mapya. Bwana asifiwe. Mnanielewa jamani? Hasa hao akina Danieli, wao walikuwa ni waombaji, walikuwa ni vijana wameokoka, walikuwa ni vijana ambao walikuwa wametekwa, walitekwa wakaenda kwenye nchi ambayo sio za kwao. Maana Danieli alikuwa anaishi kama mtu aliyetekwa, anaishi kule Irani au Wajemi, nasema namna hiyo, kule Irani. Bwana asifiwe. Mnaelewa jamani? Alo, mnanisikia jamani? Hebu chukua ile fimbo yetu tena tuangalie vizuri, tuangalie tena, maana mara nyingine mnapokuwa mnaongea mambo, mnaongea huku mnaangalia, huku mnaongea huku mnatazama. Bwana asifiwe. Hebu sasa hapa tunaangalia sasa kwanza Irani iko wapi? Haya, tuonyeshe tena Irani iko wapi? Irani ndio hiyo hapo. Sasa Irani, hebu onyesha Omani iko wapi? Iko jirani sema, hapo ndio Omani. Hiyo kwenye njano ndio Omani. Rudi tena Irani. Sasa Irani sasa wanaposema sasa kuna vita inaendelea kwenye mlango wa bahari, inaitwa Hormuz. Ina maana Hormuz sasa unakaona ako. Hiyo blue hiyo, anza pale ilipoanzia Hormuz, ina maana ndio hiyo, teremka, maana inakuja kuunga, unaona ugomvi ndio uko sehemu hiyo, unaona? Lakini Iran ni pale. Ina maana sasa hapo, weka pale mwanzoni sasa, mwanzoni wa Hormuz. Hormuz hapo mwanzoni, sogea tena, sogea Hormuz, sogea tena kidogo, kidogo tena, bado kidogo hapo. Ndio inaanzia hapo. Sasa ina maana hapa sasa, ina maana Irani inachimba mafuta. Irani inatoa mafuta, lakini Iraki iko jirani hapo. Onyesha Iraki hapo. Iraki ndio iko hapo na inatoa mafuta na yeye. Unaona? Chini yake kuna Saudi Arabia, shuka hiyo hapo Saudi Arabia. Na inatoa mafuta. Sasa ina maana sasa hapa chini ya Oman, ina maana Saudi Arabia wakitaka kuuza mafuta wanayaleta pale Hormuz, pandisha Hormuz. Ilipoanzia. Unaona? Wanapita kwenye meli, ugomvi dunia nzima inaunguruma, ndio sehemu hii hapa. Unaona? Ndio sehemu hii hapa. Sasa Marekani, ina maana Marekani ni kule mbali. Sasa ina maana sasa hii vita kali ya dunia nzima inaendelea sasa. Ina maana sasa hapa Japani iko wapi? Japani ni huko huko. Japani, nenda mbele zaidi. Nenda mbele. Pandisha juu kidogo. Pandisha. Unaiona? Hapo ndio Japani. Hapa Japani tunasema kwamba Japani ni mashariki ya mbali. Japani. Japani tunaita mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali ni wapi? Ina mashariki ya mbali kwa hapa mimi nilivyosimama ni huku. Japani ni huku. Japani ni huku. Hivi nilivyosimama hapa mimi, Japani ni huku. Marekani ni huku. Hivyo saa hizi Marekani ndio kuna kucha, ndio wanaamka saa hizi Marekani. Saa hizi ukipiga simu saa hizi Marekani ndio wanaamka, ndio jua linachomoza saa hizi Marekani ndio inachomoza Marekani. Ndio maana kunaitwa nchi za magharibi, maana Marekani ni huku. Nataka tunapoongea tuwe tunajua dunia inaendaje. Pale ndio Japani. Hasa Japani pale mnapoona pale ndio tunaita mashariki ya mbali. Hasa Japani wako karibu na Korea ya Kusini. Sogea kushoto kwako hapo. Ako kanjano hako, hapo panaitwa Korea ya Kusini. Ako kanjano. Korea ya Kusini. Sasa Korea ya Kaskazini, taifa korofi sana, kanchi keusi, pandisha juu yake. Hapo sasa ni Korea ya Kaskazini.
Bwana asifiwe. Rudi sasa mpaka Irani. Irani iko pale. Ina maana kutoka Irani mpaka Marekani unapoenda kwa ndege unakwenda kama unakwenda moja kwa moja. Hebu jaribu kwenda, onyesha hapo moja kwa moja mpaka Marekani. Ina maana hapo ni kilomita 6,000. Kilomita 6,000. Kutoka hapa mpaka Songea ni kilomita 500. Hapa mpaka Songea ni kilomita 500. Ina maana 500 mara mbili ni kilomita 1,000. Ni kilomita 6,000. Ina maana 6,000 ni kama kwenda Songea mara mbili. Ndio amefikisha kilomita 1,000. Kilomita 1,000 ina maana sasa ukizidisha mara 10 ndio upate sasa kilomita 6,000 kutoka kule mpaka hapa Irani. Bwana asifiwe. Sasa hebu rudi mpaka hapa tena. Hebu rudi mpaka hapa Somalia. Somalia hapa. Chini kidogo. Yes, hapo ndio Somalia. Unaiona? Somalia ndio hapo. Somalia hapo kuna bahari hapo naiona imekwenda. Hebu pandisha kidogo. Hiyo nenda mpaka Misri. Unafika mpaka Misri. Misri. Sasa njoo upande wa bahari mpaka pale. Hii ni bahari. Hasa sehemu ile ilikuwa ni nchi kavu, ina maana kuunganisha na bahari ya kati. Maana kuna bahari ya kati pale mbele tunaita Mediterranean Sea. Tunaita Mediterranean Sea, bahari ya kati. Ambapo hata huyu nani Yona aliyokuwa anakimbilia Ninawi, ina maana alifika pale bahari ya kati. Tunaita Mediterranean Sea, tunaita namna hiyo. Sasa hapa bahari ya kati, sogea bahari ya kati, kabla hujafika bahari ya kati, hapo hapo rudi hapo, hapo bahari ya kati inapoanzia, unapaona hapo. Sasa hapo ina maana hapa walipoona kwamba meli zinashindwa kuvuka hapo, walichimba mfereji. Unaitwa mfereji wa Suez. Unaitwa namna hiyo. Mfereji wa Suez. Sasa ina maana wamechimba, inapokuwa mfereji labda ni kama hapa mpaka mjini, wamechimba hapa, meli zinapita, wamechimba kuunganisha mfereji. Sasa wamechimba kuunganisha na bahari ya kati. Sasa hebu nenda mpaka Marekani. Nenda mpaka Marekani pale sasa ndio Amerika pale. Sasa anza kupita kwa bahari, unakuja mpaka mfereji wa Suez. Moja, unakuja, unaingia hapo. Ina maana hapo hapo simama. Ina maana hapo uliposimama hapo kwa juu yake sasa ndio kuna nchi za Italy na Ufaransa. Mnanielewa jamani? Kuna Italy na Ufaransa ndio ziko sehemu hiyo hapo. Sasa unakuja sasa hapo kutoka Marekani sasa. Sasa nenda mpaka Marekani, unakuja mfereji wa Suez. Nenda sasa. Nenda Marekani mpaka hapo. Sasa anza kuja mfereji wa Suez kwa meli. Sasa kutoka unakuja, endelea kuja, unakuja mpaka hapa. Alafu njoo hapo, pita kwenye mfereji wa Suez, ingia baharini, unakuja kwenye bahari, teremka na bahari, endelea kuja, endelea kuja, unakuja Tanzania sasa mpaka hapa. Ili kutoka pale Marekani mpaka hapa alipofika kwa meli ni muda wa miezi 6 kwa meli. Unaona? Kwa meli ni miezi 6 kwa meli. Ni miezi 6 kwa meli. Sasa ina maana sasa inapokuwa naposema hapa ndio Tanzania, unapoenda kwa ndege unakatisha moja kwa moja. Maana kwa ndege sasa hufuata, ina maana sasa huwezi kufuata bahari kwa kuja Afrika, njoo Afrika Kusini, njoo mpaka Afrika Kusini ndio hapa sasa. Huwezi ukazungukia kule ukaja huko. Huwezi. Hii blue mnayoiona, hii blue mnayoiona hii ni bahari. Sasa bahari hayo ni maji, ni maji. Sasa haya maji yanaonyesha ni ya blue. Hii blue ni nini? Hii blue. Hii blue ndio hilo anga, hiyo blue ya juu ndio inaonyeshaga mnafikiri bahari ni kama ya blue. Sio, bahari sio ya blue. Maji sio ya blue. Ni ile blue ya juu ndio ambayo inaonyesha kwa chini. Mnanielewa jamani? Sasa nia yangu nataka kuongelea kuhusu hawa kina Daniel. Rudi pale Irani sasa. Basi, haya ndio pale. Sasa rudi moja kwa moja, weka fimbo yako.
Bwana asifiwe. Sasa kuja dunia imekaaje? Hasa hapa kama mnataka kwenda China kwa ndege, mnakwenda hivi, mnakwenda hivi, mnaenda moja kwa moja China huko huko na Japani huko huko na Korea Kusini mtaikuta huko huko, Korea Kaskazini mnakwenda kwa hivi, linakotokea jua ndio kunaitwa mashariki. Ukienda hivi unakwenda Marekani, mnapokwenda jua linakotua huko ndio Marekani. Mnanielewa jamani? Ila sasa unavyoenda sasa, uendaji wa kule unakwenda kwa hivi, unaenda piga kona huko, unazunguka, ndio mnakwenda huko. Sasa tunavyoongelea habari za kina Danieli, ndio walikuweko huko Iran akina Danieli. Bwana asifiwe. Sasa hawa akina Danieli walikuwa ni vijana, ila walikuwa ni vijana watiifu wanaomwomba Mungu, vijana watiifu. Sasa nimesema kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa hebu fungua pale katika Joeli sura ya pili pale mstari wa 28. Joeli sura ya pili mstari wa 28. Fungua pale. Joeli 2:28. Joeli 2:28.
Yoeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Ndiyo.
Wazee wenu wataota ndoto. Na vijana wenu wataona maono.
Basi. Sasa huyu ni Joeli. Au sasa Joeli alikuwa nabii. Nabii ni mtu ambaye anazungumza na Mungu. Ina maana hao akina Joeli, huyu Joeli pamoja na Danieli, ina maana wao waliishi miaka 800 kabla Yesu hajazaliwa. Miaka 800 ni kama miaka 800 iliyopita kabla Yesu hajazaliwa, ndio waliishi akina Joeli, akina Danieli. Ina maana sasa ukijumlisha kutoka wakati wa Joeli, wakati wa Danieli mpaka leo, unajumlisha miaka 2026, unajumlisha na 800. Ukijumlisha miaka 2026 ukijumlisha na miaka 800 ndio utapata sasa ni miaka mingapi wakati ambapo waliishi akina Danieli. Hata Danieli walikuwa wametekwa kule Uajemi, waliishi ule mateka. Ndio maana mnasikia akina Danieli walitupwa kwenye tundu la simba, mara kwenye tanuri ya moto. Ilikuwa ni Irani. Haya mambo yalifanyikia Irani. Irani ndio walikuwa wameweka ina maana sheria za Irani. Mtu ambaye anataka kunyongwa au anatupwa kwenye tundu la simba au kwenye tanuri ya moto. Bwana asifiwe jamani. Ilikuwa ni sheria za Irani za wakati huo. Ina maana Irani ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na maendeleo toka miaka hiyo. Sisi huku Tanganyika kulikuwa ni kweusi, ni umu mlikuwa ni wanyama tembo. Hapa walikuwa wanaishi akina Kibasa. Akina Kibasa walikuwa na tembo hapa Ipogoro hiyo miaka, ukoo wa Kibasa. Haleluya. Mnanielewa jamani? Mnanielewa jamani? Sasa tumekuwa tunajifunza kuomba kwa bidii. Waliokuwa wanaomba kwa bidii toka hiyo miaka, Mungu aliwapa maono. Maono ni ufunuo wa kimungu. Mungu anawafunulia. Akina Danieli walionyeshwa hali ya dunia itakavyokuja miaka ijayo. Sasa ukijumlisha miaka 2026 ukijumlisha na miaka 800, hebu jumlisha, unapata ngapi hapo? Jumlisha, jumlisha hapo. 2824 na 64. Sema kwa nguvu. 2826 ndio umejumlisha hapo. Maana tuko 2026. Jumlisha 800. Ha. Sio miaka 3000 na Maana sasa ina maana toka Yesu alipoondoka walianza kuhesabia upya, walianza moja. Tumefika 2026. Sasa jumlisha 800.
Inakuwa 2096. Sikusikii vizuri. 2000. Okay, sawa. Tunapata, ina maana hivi ni miaka 2826 ndio tunapata toka wakati huo. Sasa ina maana Danieli kwa kuwa alikuwa ni mwombaji, waombaji, nataka kanisa letu tumwombe Mungu atupe uwezo wa kuona mpaka mbele tunakokwenda. Maono, ramani za Mungu zizaliwe kwetu. Mungu alete mipango, tuwe na uwezo wa kuangalia mpaka mbele tunakokwenda. Atupe ramani mpaka uzeeni kwetu. Wazee wengi wanakufa mapema kwa sababu hawajajipanga, hawakuwa na maono. Wazee wengine akistaafu unashangaa anaanza kutafuta shamba. Umechelewa. Wewe unatafuta shamba uzeeni. Wewe una miaka 80. Sasa ukitafuta shamba una miaka 80, utalimaje shamba? Mifugo, unataka kufuga, unataka kuanza ufugaji wa ng'ombe, una miaka 80, umechelewa. Wewe huna maono. Mnanielewa jamani? Hey, mnanielewa lakini? Bwana asifiwe jamani. Sasa hasa hawa vijana wetu hawa tunaomba Mungu awaokoe ili ya kwamba waanze kuwa na maono, waanze kuwa na mipango, wao watulivu. Vijana watulie kwa jina la Bwana. Mungu awape akili iliyotulia. Hebu angalia sana, unaona pale katika Danieli sura ya 12 pale. Anza mstari wa kwanza. Hey! Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza pale. Haya. Utulivu. Kumuomba Mungu kwa bidii, Mungu atupe ramani ya mipango ijayo, ramani ya maisha yetu, ramani ya mipango ijayo, kuombea mipango ijayo ya maisha yetu. Danieli sura ya 12, soma pale mstari wa kwanza.
Danieli 12 mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Yani wokovu, Danieli toka hiyo miaka alionyeshwa kutakuwa na wokovu, watu watakuwa wanaokolewa. Alionyeshwa mambo mpaka kipindi watu watakuwa wanaokolewa. Endelea kusoma.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Basi, yani sasa Danieli anaonyeshwa miaka hiyo kwamba maarifa yataongezeka. Sasa hizi mambo yameshatimia. Sasa maarifa yameongezeka, sio kawaida, yameongezeka. Saa hizi ukitaka kuongea na mtu wa Marekani, unanyanyua simu, unapiga simu, unaongea na mtu ambaye yuko maili nyingi za ajabu, unaongea naye. Mnanielewa jamani? Maarifa yameongezeka, yameongezeka sana, yameongezeka sana. Bwana asifiwe jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu leta, kuna mkeka pale nyuma uliyekaa kule nyuma, Tobi, mkeka leta kipande, leta mkeka moja pale. Ya maarifa yameongezeka sana kipindi hiki, yameongezeka na yatazidi kuongezeka. Sasa maarifa yanapoongezeka, hasa hawa vijana wetu wanadharau, wanafikiri kwamba hekima za wazee wanani ni ujinga. We mama ukimwelekeza kijana anaona we ni mjinga, anaona ni mjinga. Bwana asifiwe. Asante. Huu ni mkeka huu. Asante, we nenda. Huu ni mkeka huu. Ina maana sasa mikeka tunashona kwa kutumia yale majani yale. Mnaitaka nini? Alo, wewe mnaita nini? Sema mnaita nini yale ya kushona mikeka ya kienyeji ile? Mi nini?
Milulu. Kwa Kiswahili milulu,
Milulu minyi wanasema. Mlikuwa mnashonea ile. Sasa Ina maana wazungu walipokuja huku, walipoona tunashona ile mikeka yetu ile, wakatafakari, wameenda kushona ya kwao, kuua soko ile. Sasa minyi nani anashona tena? Kuna anayeshona tena eh? Kuna anayeshona tena? Hamna. Bwana asifiwe jamani. Mnaona maarifa yanavyoongezeka. Kulikuwa na kikapu kile mlikuwa mnakusanyia sadaka, leta kiko wapi? Nenda kalete. Bwana asifiwe. Ina maana sasa soko la hii wanashona sasa ni mashine, na hii sasa sio minyi tena, imeshapitwa pitwa na wakati. Hasa na hili ukiwaletea vijana hawezi kuelewa, hawatakuelewa mambo yanavyoenda, yanavyobadilika. Ile na, maono unaona wale unashona hii hapa sasa, hii hapa sasa, ina maana imepitwa na wakati. Wao wanashona sasa kwa mashine, vikapu vinashonwa kwa akili inavyoongezeka. Danieli alishaonyeshwa, yani akili itakavyokuwa inaongezeka kwa wakati huo. Hasa vijana hawa wanafika mahali hata Biblia wanaidharau, wanaona kama imepitwa na wakati. Ndio sasa unaona saizi washirika hawanunui Biblia. Washirika saizi hawanunui Biblia kwa sababu wanaona kama Biblia imepitwa na wakati, na wanapenda kusoma kwenye simu. Unaona, kuna watu ambao saizi washirika wameokoka, hapendi kununua Biblia, anataka awe anasoma Biblia kwenye simu. Anaona kama kusoma Biblia kumepitwa na wakati. Unaposoma Biblia ina upako wake, yani ina heshima yake. Kusoma Biblia kuna heshima yake. Bwana asifiwe jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Ina maana akili ilikuwepo toka miaka mingi. Mafunuo, taka tuanze kuomba Mungu aanze kutufunulia mambo ya ajabu, atubariki. Mnaelewa jamani? Jamani, mnaelewa? Mnanielewa? Lakini sasa ina maana sasa tunarudi pale kwenye Joeli sura ile ya pili mstari wa 28. Tunarudi pale Joeli 2:28. Soma tena Joeli 2:28.
Joeli 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Mungu anataka kumimina roho yake juu yetu. Anataka kumimina roho yake. Anataka amimine ili tuweze kufikia mipango mikubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mipango mikubwa. Hebu angalia sasa mipango mikubwa katika ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, mipango mikubwa. Fungua pale. Hey! Joeli 28, nani, Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza pale. Haya, soma pale. Roho ya Mungu ishuke tufikie mipango mikubwa. Soma tena Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza pale.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Mungu anataka awatukuze juu ya mataifa yote. Ukae. Mungu anataka awatukuze. Mungu anataka kunitukuza mimi. Mungu anataka kuwatukuza na ninyi. Anataka awape utajiri. Hivi hapo nje kwa kupaki magari kushindikane, hapo nje kwa kupaki magari kushindikane, sema kushindikane. Kwa kupaki mapikipiki kushindikane, sema kushindikane. Inavyoonekana Mwalimu Adamu mpaka leo hajawa na gari, hajawa na pikipiki mpaka leo, ni aibu, ni aibu. Yaani mpango wa Mungu sivyo, yaani uko nje ya mpango wa Mungu. Na kutaarifu kwa jina la Yesu. Pokea ujumbe huo. Hey! Yaani umechelewa. Yaani wewe umechelewa. Yaani mnachelewesha baraka. Mnachelewa. Mnachelewa. Mpango wa Mungu ni kuwatukuza, kuwainua. Anataka kutuinua. Sema anataka kuniinua. E Mungu niinue.
Sasa maombi hayo sio maombi ya mchezo, ni maombi ya kuendelea. Mungu niinue, naomba Mungu niinue, naomba Mungu nibariki, Mungu nizidishie, kuomba kwa bidii. Sasa mnabaki mnapambana na vinyamkela, vinawakamata vipepo. Hata wachawi wakitaka kujifunza wanajifunzia kwenu, wakitaka kuloga wanafanya mazoezi. Nikafanyia mazoezi kwa nani? Si kwa mama nani? Si hey! Watafanya mazoezi kwangu mimi eh? Eh? Wafanyie mazoezi kwangu mimi, wanataka kufa, wafe. Sema wakufe, wakufe, wafe kabisa. Ha. Yaani wachawi wanafanyia mazoezi kwenu kwa ajili ya ulegevu. Ni walegevu, walokole, walegevu, walokole, walegevu, walokole, maskini wangu walokole, legevu kweli. Wanaloga pale mtaani kwenu, ndio wanajifunzia kwako, vinyamkela vinawashika, wanafanya mazoezi, wanajifunza uchawi, wanajifunza kwenu. Ni walegevu, wanawaloga kabisa, nawaambia watu wa Mungu. Hey, kweli wanaiba vitu vichuma ulete, wanaiba vitu vyenu, biashara zenu, mitaji haiongezeki, wanabeba chuma ulete. Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Sema Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Sema Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Hasa ninyi akili haiongezeki. Nani sasa ambaye anaweza kuanzisha kiwanda cha kushona mkeka? Ninyi walokole, nani anaweza? Mnyanyue mkono sasa. Nani anaweza? Nyi wakina mama mliokuwa mnashonaga mikeka, je, hamwezi kushona na hii? We Bibi Rosi, huwezi kushona hii kama ilivyo Bibi Rosi? Dada ve walie gago. Hey, Bwana asifiwe. Mnanielewa? Lakini mipango mikali sasa, mipango mikali. Endelea kusoma hapo kwenye Kumbukumbu la Torati. Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Endelea kusoma hapo.
Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia.
Baraka zote hizi, endelea.
Na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ndiyo.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa
Wanabarikiwa wanyama wako, wanabarikiwa wanyama wako. Unasikia? Unaombea mpaka wanyama wanabarikiwa. Kule nilikotoka tuna mbegu fulani ya nguruwe kule shambani kwetu, ile nguruwe ya kutoka Ufaransa. Sisi hapa nguruwe anafikisha kilo 150, kilo 200. Nimekuta mbegu ile mtu mmoja anafuga nguruwe mmoja anakuwa na uzito wa kilo 450. Mbegu ile tulionayo pale shambani kwetu kilo 450. Wewe nguruwe wako ana kilo ngapi? Toka hapa. Nenda. Nguruwe wake ana kilo 450. Nguruwe wake kilo 450. Nguruwe huyu, nguruwe wawili kilo ngapi? 450 mara mbili ngapi? Kilo 900 nguruwe wawili. Na ile mbegu ndio tunayo pale shambani. Ile mbegu iko pale shambani kwetu ya wale nguruwe wanene na wanajenga nyama tupu. Saa 4 unalisha majani, jioni unalisha kachakula kidogo. Kilo 450 nguruwe moja. Nyinyi nguruwe wenu ana kilo ngapi? Ndio vimekonda, una mifupa yote iko nje. Toka hapa. Wewe unataka kwenda gerezani, nenda zako. Ala. Hey. Ni vita. Nataka tupambane mpaka kieleweke, lakini hatuwezi kupambana na muhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Soma ile andiko katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1:8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Basi tunapokea nguvu mpaka aje Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa watu walegevu, hawezi kuja watu hawapendi maombi. Yaani kila siku mkialika, jamani njoni kwenye maombi, vijana hawafiki, ni wabishi. Vijana wabishi kweli, wabishi.
Vijana mnapata tabu, wazazi, vijana wabishi, ndivyo walivyo. Wabishi kweli, wabishi kweli. Wengine anacheza mpira unashangaa amejiunga na Simba na Yanga, akili jioni anataka ugali, ugali na nyama. Huko uliko kwani Simba na Yanga hawezi kupa ugali na nyama? Simba na Yanga hawatoagi ugali na nyama? Na wauliza, hawatoagi ugali na nyama Simba na Yanga? Unapoenda kushangilia kule hawatoagi ugali na nyama? Na wauliza mbona hamjibu, hawatoagi ugali na nyama? Bibi Rose amesema mbona wanatoaga? Sasa aje tena ameshangilia mchana na usiku Simba tena nataka kuja ugali wangu. Nenda ukale kwenye Simba na Yanga. Nenda. Anataka kuja kula huku. Nenda ukale huko. We toka. Piga teke. Ala. Hey. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa lakini? Yaani wanafanya mambo ya hovyo. Mambo hayazalishi, hayana maana. Sasa kushindana, hawa vijana akina Dani walishindana kwa jina la Bwana. Walikuwa nazima moto. Uzima moto. Mungu atupe uwezo wa kuzima moto. Sema Mungu nipe uwezo wa kuzima moto. Sema tena. Kwa jina la Yesu. Nataka kuzima moto. Nataka kuzima moto. Mipango ya kuzima moto, unauzima moto kwa jina la Yesu, unauzima moto. Hebu uzima moto, hey! Unanielewa lakini? Hey, sio mchezo nawaambia. Unazima moto. Unakuwa zima moto, moto wa shetani unauzima kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema nawapa amri ya kukanyaga nyoka na inge. Naomba Yesu atupe uwezo wa kukanyaga nyoka na inge. Sema Mungu nipe uwezo. Sema kwa sauti. Wa kukanyaga nyoka na inge. Sema tena. Sema tena. Wa kukanyaga nyoka na inge. Umaskini tunakanyaga. Mungu atujengee nyumba, atupe magari, atupe uwezo. Sasa niwaambie, mnaona kule barabarani yale magari mazito, wale hawajaokoka. Wale wanabidii, sio mchezo. Saa 11 alfajiri wako msikitini tayari. Sasa wanasema wala hatukubaliani saa 11 alfajiri. Sasa kuna dadangu huyu hapa. Wewe dadangu simama. Simama, wewe ndio dada yangu. Huyu ndio dadangu huyu hapa. Wapungie mkono hawa. Wapungie mkono. Ndio dadangu. Sasa swali linakuja. Toka ulipoanza kusikia saa 11 wanasema wala hatukubaliani, ulianza kusikia mwaka gani wewe? Zamani lini? Miaka mitatu minne pengine lini?
Labda miaka 40 iliyopita.
Miaka mingapi? Toka ulipo unasikiaga wala hatukubaliani na hatutakuja kukubaliana hata mwaka moja. Ulianza kusikia lini?
Nilisikia nilipokuja huku mjini, huko kwetu hamna kijijini. Kwa hiyo ni miaka kama miaka 40.
Mjini ukasikia?
Kama miaka 40 hivi.
Yaani toka ujana wake. Alo, wewe ulianza kusikia lini wewe? Yani wala
kama miaka 50 iliyopita.
Yani ina maana toka kuzaliwa kwetu. Alo, wewe ulianza kusikia lini? Hatukubaliani.
Miaka mingi tu. Miaka mingi.
Yani toka tunazaliwa hatutakuja kukubaliana. Yani hata iwe mtakiona cha moto. Haya, huyu amenyosha mkono, anajua tarehe walivyoanza, wala hatukubaliani, anajua tarehe. Sema
Bwana sifiwe. Mimi nilianza kusikia mwaka 1966. Nilipokuwa Songea, nilienda kutoka Manda kwenda Songea, ndio nikaukuta huko misikiti, ndio nilikuwa na miaka 12 kitu namna hiyo.
Wala hatukubaliani. Ya, wanabaki sasa. Kwa nini walokole wanakubaliana? Inakuwaje hivi? Ni kwa nini lakini mambo haya walokole? Ndio tunajifunza jambo hili, tunajifunza katika ile hii wiki katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 kuanzia pale, andiko ambalo walokole wameshindwa kulielewa, ndio andiko lisiloeleweka kwa walokole.
Hapa ni Mathayo 7 mstari wa 7. Simama usome. Hata kwa kichwa mabeti, soma hata kwa kichwa mabeti. Haleluya. Soma.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7. Ombeni nanyi mtapewa.
Ndiyo.
Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Endelea.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Basi, yani Mungu anataka kutupatia. Hasa hatuombi. Hatuombi. Wenze wachawi hawalali, hawalali. Yani hivi inapotua jua wameshaingia kwenye mipango. Na wameanza uchawi toka walianzaga miaka hiyo. Uchawi mpaka kwenye Biblia umetajwa. Walianza kuwa wachawi toka miaka na miaka, hawachagi. Hawaachi. Kwa nini walokole wao wanaacha misingi ya maisha yao? Wao wanaacha. Kwani wanaacha? Wanaacha. Wanasema eti yamepitwa na wakati. Eti kuomba ni kupoteza wakati. Ni kupoteza wakati. Kuomba ndio kunaleta maono, kunaleta mafunuo, mipango mipya inaumbika ndani yetu. Tunapoomba tunapata ujasiri, tunapata mipango mipya ya maisha. Tunapata uwezeshwaji, na uwezeshwa kutenda mambo makubwa ya kupindukia, uwezo wa kuzima mishale ya shetani. Bwana asifiwe. Wale wanaonyonya biashara zenu wanazimwa kwa jina la Bwana, wanazimishwa. Sumu ya shetani inazimwa. Hey, majini yanazimwa. Sasa kule Irani ina maana miaka yote wao ni watumishi wa mashetani, kuabudu miungu. Ni nchi ambazo zinaabudu mizimu, majini. Yaani majini ndio Mungu wao, ndio miungu yao, wao ndio miungu yao. Mnaelewa jamani? Mnaelewa jamani? Tamaa mbaya ndio miungu yao. Hasa ni mnapoelekezwa sasa ninyi hamtaki. Wengine anakuja anajikokota, yani kanisani kuna watu hapa anakuja mpaka akipenda. Akipenda kuja kanisani ndiye anakuja. Wewe umefungwa na mashetani mpaka akitaka. Kwa mwezi anakuja ibada moja. Ibada moja kwa mwezi. Kutoa sadaka mpaka akipenda. Wenzako nakwambia kila siku. Watu wa sadaka kila siku. Tena za nguvu. Kuna wakati shetani wakitoa ng'ombe anakataa kwamba ng'ombe hapana, sitaki ng'ombe, nataka ulete roho ya binadamu. Anagoma. Anagoma. Lakini Yesu amesema ya kwamba mzigo wangu ni laini. Yaani Yesu hawezi akadai utoe sadaka roho ya mtu. Ndio unaona pale sasa kwenye Mathayo ile 11:28. Fungua pale. Mathayo 11:28. Fungua pale. Hadai roho ya mtu. Mathayo 11:28. Soma.
Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Anataka yana mpango wa Yesu ni kutupumzisha. Yaani mpango wake anataka kututua mizigo, ana mpango wa kutupumzisha. Hasa nyimbo na hamwendi, endelea kusoma.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Anataka tupate raha. Endelea.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Mzigo wa Yesu mwepesi mno. Yaani wokovu ni mwepesi jamani. Mzigo wa Yesu ni mwepesi, mzigo wa shetani ni mzito. Mzito. Mzito kabisa. Mzigo wa shetani mzito. Niliwaambia juzi kwenye maombi hapa, mama mmoja alikuwa na watoto watatu. Narudia tena, wote wa kiume. Amesomesha wale watoto wawili, mmoja ni mkurugenzi, mwingine ni mkuu wa shule ya sekondari, headmaster, mwingine yuko pale nyumbani, kaisha basi darasa tu la pili.
Watoto watatu. Yule mama alikuwa amejiunga kwenye chama cha wachawi. Kuna vyama vya wachawi hapa Iringa, kuna vyama vya wachawi Tanzania, kuna mapepo wa anga. Hili anga limefunikwa, kuna mapepo wa anga. Kama mnataka kuvuka mpaka mpewe kibali na Bwana mwenyewe. Kuna mapepo wa anga. Mkitaka kufanya biashara mnazimwa, mkitaka kufanya kazi mnazimwa, mtasoma shule ajira hamtapata. Kuna mapepo wa anga wanawazima. Hey! Yule mama watoto hawa wawili wakawa wameajiriwa, akajiunga yule mama na yeye yuko kwenye chama cha wachawi, akajiunga. Alipokuwa kule wanatoa sadaka kwa zamu, safari hii naweza miako, safari naweza miako, naweza miako. Ikafika zamu yake, anataka kutoa sio ng'ombe, atoe sadaka zaidi ya ng'ombe, anataka atoe roho ya mtu. Kuna mtu mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji, akaenda kule akachimbiwa dawa, akaambiwa hivi, utakwenda kuleta. Kuna mtu anasinzia hapa. Hey, huyu hapa anasinzia, mguse huyu hapa. Wewe wewe, angalia, ukiwa unasinzia kama na kitenge weka pembeni. Haleluya. Alikwenda kwa mganga akamwambia hivi, utaleta malipo ya huduma niliyokufanyia, utaleta maini ya inzi, maini ya inzi, maini ya inzi. Unasikia? Mmesemaje? Kwani kuleta maini ya inzi hiyo kwani gharama kubwa? Maana angesema maini ya ng'ombe angalau ni gharama kubwa. Maini utaleta, nenda kalete maini ya inzi, maini ya inzi. Inzi si mnamjua? Si mnamjua inzi eh? We mama Ezra, inzi unamjua eh? Maini ya inzi ndio utaleta, ndio malipo yake. Maini ya inzi. Hata yeye alikuwa anashindwa kuelewa maini ya inzi eh. Labda mwende kwa daktari afanye operation ya yule inzi eh? Atoe maini ndio upeleke malipo kwa mganga wa kienyeji. Kumbe alikuwa anamaanisha roho ya mtu, roho ya binadamu. Utaleta maini ya inzi, au nakwambia utaleta maini ya siafu, kati maini ya siafu eh? Mganga wa kienyeji wanakuwa na akili ubabaishaji, viswahili vya waganga wa kienyeji. We, kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Sasa ikabidi ende kujiuliza kwa watu wanaojua mambo hayo, waambie Bwana ana maana roho ya binadamu ukalete, toa mmojawapo. Una watoto wangapi? Je, katika watoto unayempenda zaidi ni yupi? Je, una marafiki gani? Huwezi kutaja jina, hebu taja jina unaowapenda. Ukitaja jina tu inatiki pale pale, yaani ukitaja tu tayari unayempenda. Nani unampenda zaidi nani? Nampenda sana mme wangu. Una mme wangu inatiki pale pale, kabla hata hujamalizia inatiki, ameshaanza kuugua kule tayari. Umetaja mme wako, imetiki. Hey! Sasa yule mama kwenye kikao mimi naona nitoe yule mtoto wa mwisho yule, maana aliona yule hazimo hazimo. Majini yakasema huwezi kuleta hiyo takataka. Wale wasiokuwa na akili ni takataka. Huwezi kuleta sadaka mtu ambaye ni takataka. Eh? Wewe alo, huwezi kuleta hiyo. Sasa akawa anawaza, sasa nitoeje? Katika kuwaza hata yule mkurugenzi ndio amenijengea na nyumba, kafunga na umeme na nanilisha. Huyu headmaster ndio wamechangiana, mkuu wa shule. Sasa nani? Wakamwambia fanya haraka, unachelewa. Kwa kuwa unachelewa unatoka mwenyewe. Akashangaa homa imeshamwanza tayari, anapumulia oksijeni. Kama utoi unaondoka, kama utoi sadaka unaondoka, unatoa utoi, unatoa utoi. Ndio maana mzigo wa shetani ni mgumu, yaani yeye analazimisha, unatoa utoi, yeye anamkandamiza, anashangaa viungo vyote vinauma. Basi naona tu yule mkuu wa shule basi Tayari mkuu wa shule akawa ameshakufa tayari. Msiba, analia kweli. Akaanza kulia, mkuu wa shule ameshafariki. Wakalia basi, wakala mboga ikaisha. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu wanazunguka wanakula mboga za watu wengine. Ikaanza, Bwana, imerudi zamu kwako, unatoa sadaka ipi? Amebaki za mkurugenzi na yule zubezube. Unatoa yupi? Sasa mkurugenzi, mbona ndio hapa chakula nakula chakula chake huyu zubezube, sasa natoa zubezube. Wewe unajipenda, wewe unajipenda, unatoa zubezube. Shetani hapokei zubezube. Unajipenda. Sasa yakamkandamiza pale, hali ikawa mbaya. Safari unaondoka mwenyewe, unang'olewa. Akaanza kuugua, kila akipima homa inazidi kupanda. Basi mkurugenzi alivyotamka tu pi, mkurugenzi akawa amefariki. Akabaki zubezube, baki zubezube. Hapo sasa hata kuosha vyombo anashindwa. Ukisema nani sahani anageuza juu chini, chini juu, upside down, anageuza, halielewi. Ukisema kasonge ugali, anasonga ugali, anatumkiza hata maji hajachemka, songa ugali. Ndio zubezube huyo. Mwaka wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, wa nne tunataka sadaka. Sasa amebaki na mtoto zubezube. Azama basi naona mchukue zube. Akasema sisi hatuwezi kujua zubezube. Safari ni wewe mwenyewe, kitoweo chetu ni wewe safari. Akafariki na yeye. Tupambane kwa jina Bwana. Jina Bwana lipo jamani. Mungu yupo. Sema Mungu yupo. Tuombe Mungu atujaze roho yake. Tunaanza kuomba kujazwa roho yake. Mungu atuvike mamlaka kukanyaga nyoka na inge. Kule nyumbani ombeni kujazwa na nguvu za Mungu. Nyumba zetu zijae nguvu ya Mungu. Mashamba yetu, vitu vyetu vyote, biashara zetu, Mungu atupe roho ya maarifa, kubarikiwa mashambani, kubarikiwa mjini, kubarikiwa napoingia panabarikiwa, majini ya kione cha moto. Hey, Bwana asifiwe jamani. Simama juu sasa, simama juu. Kujazwa na Mtakatifu. Amesema siku za mwisho atamimina roho yake. Wote wenye mwili msiotaka kujazwa na nguvu za Mungu mtakufa maskini. Maana kupambana hamtaweza, kupigana hamtaweza. Vijana wetu mjisalimishe. Ubishi wenu mtaingia kwenye mashimo. Vijana wetu mnaifanya mna akili nyingi. Unajua mimi ni dokta. Dokta umefanya nini? Cha maana kiko hapo ulichofanya. Mimi unajua ni dokta. Kwa hiyo shamba unalo? Sina shamba. Una dokta unashangaa tena anaua ukimwi tena dokta. Ana ukimwi. Nishangaa pale Morogoro dokta anafundisha hatari ya ukimwi, yeye mwenyewe akaugua ukimwi tena. He, aliona aibu yule dokta yule. Alikunywa sumu, alienda kufia vichakani. Hata maiti kuiona ilikuwa kazi, ilikuwa ni aibu. Anayefundisha magonjwa mabaya, ye mwenyewe tena ameugua magonjwa mabaya, ye mwenyewe tena. Watu wa Mungu, Mungu atuvike nguvu. Sema Mungu nivike nguvu. Sema Mungu nivike nguvu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu nivike nguvu. Atupe uwezo kuona maono. Karama za Roho Mtakatifu zianze kushuka kwetu, mambo mapya yaanze kuja. Sema leta mambo mapya. Sema tena. Nipe mambo mapya. Nipe mambo mapya. Nipe mambo mapya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu atupe, awashe moto. Roho ya kusinzia itoke, umaskini utoke, magonjwa yatoke. Sema magonjwa yatoke. Fukuza magonjwa. Fukuza magonjwa. Fukuza magonjwa ya kila aina. Fukuza magonjwa ya kila aina. Kwa ajili, fukuza magonjwa.
Fukuza magonjwa, maumaskini yatoke, ujinga utoke, maradhi yatoke, ulemavu utoke, viondoke, viondoke. Mungu atuvike ujasiri, afungue macho, atupe roho ya manabii kuona mambo yajayo, hali ya maisha yajayo, taishije miaka ijayo. Mwambie Mungu, nitaishije miaka ijayo? Taishi. Nyi wazee, miaka ijayo mnatamani kuishi maisha marefu, mtaishije? Mtakula kwa nani? Mtakula kwa nani? Ninyi wazee, mashamba hamna, nyumba hamna, biashara hamna, pesa benki hamna, mtaka muishi maisha marefu, mtaishije? Mtalala kwa nani? Ninyi wazee, hamna nyumba, hamna, mtalala kwa nani? Mungu atupe uwezo wa kuangalia mpaka mbele, atupe maono. Maono ni ramani za Mungu, ramani za kuona nako kwenda. Nako kwenda kukoje? Unakokwenda je, ni giza? Ni giza nene? Unakokwenda utatunzwa na nani? Unakokwenda. Mungu atujalie Roho Mtakatifu. Takuwa na nusu saa hapa ya kuomba. Sasa niwaambie, mkubali kubadilika. Kama una tabia mbaya, achana nayo. Hasira, achana nayo. Madhambi, achana nayo. Mabaya yote, achana nayo. Mwambie Yesu, nakupokea. Nimeamua, na uamue kweli. Tengeneza nyumba yako, tengeneza maisha yako, tengeneza mipango yako, rekebisha. Mkubali kujirekebisha. Vijana mjirekebishe, nawaambia. Nawaambia mjirekebishe. Msipojirekebisha hamtapata chochote, nawaambia. Hampati kitu. Mkubali kujirekebisha. Je, mnakubali au hamkubali kujirekebisha? Mkate shauri. Leo mkate shauri ya kujirekebisha. Amua kwamba mimi najirekebisha. Mungu nipokee, najirekebisha. Tangu sasa, e Mungu, najirekebisha. Sema najirekebisha. Sema najirekebisha. Sema najirekebisha. Tabia yangu najirekebisha. Mawazo yangu najirekebisha. Kwa jina la Yesu najirekebisha. Najirekebisha. E Mungu nipokee. Najirekebisha. Najirekebisha. E Mungu nipokee. Unakuwa mwombaji na muwe na bidii ya kuomba ili kanisa la Mlimani mtabarikiwa. Bwana anataka kuwainua kiajabu. Sasa takuwa namna ya kuomba. Bwana.